Vile amegawa maviti ni kila region, kila community imewakilishwa katika hizo maviti zote, na ako na sera nyingi ambayo anataka kuzifanya. Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza programu zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya two terms. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio hawezi contest, kabla ya hiyo anaweza contest. So tunaambia mjadala ama terms ama requirement ya constitution ya presidency ikuwe ni umri ya mtu ambaye anagombania kiti, na umri yenyewe ikuwe 75, sio term mbili, term tatu, term nne, kwa vile manchi ambazo zimeendelea kama German, Merkel alikuwa pale miaka karibu 20, Australia ako pale 2013, Norway alikuwa pale sijui miaka 4, kila mtu miaka 5, 6, 7, 8. Jana tuliona rais wa Sri Lanka ambaye anapelekwa kwa kiti ambaye tukisema ni shida, anatafuta muhula yake wa tano. So sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya two terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hii ndio ile muhula tuko naye. Mwingine ya kwamba sio kwa vile mimi ni UDA ndio nasema hivyo, lakini tunataka aendelee kazi vile inavyotakikana. Hivi ndio mambo yetu tunaitaka. Mambo si mengi, yangu si mengi. Nilikuwa naona MCA ya town alikuwa anasema yeye ndio acting MP ya township, lakini tulikuwa tumeongea na brother yangu Duale, mimi nikuwe MP acting mpaka tufanye uchaguzi wa January. Nashikilia barabara ya pia township pia nataka nipatiwe. Tulikuwa tumeongea hiyo, mimi mnipatie ndio Siad Harat akuwe chini yangu kidogo, tupange na yeye viti. Hiyo ni mambo tunaambia, tumeshukuru hiyo chakula imekutosha, tumepiga kelele ya kutosha, rais ametusikiza, serikali imetusikiza. Leo hii ile miradi inaendelea kuhusu mambo ya ukame ni ya mshangao sana. Serikali imerespond, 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 na hivyo inatakiwa serikali ambaye inashughulikia mswada ambayo yuko kwa meza yake kila siku. Kama ni mswada ya serikali ya security, lazima serikali ishughulikie. Kama ni mswada wa chakula, serikali ishughulikie. Na tunataka rais apeane directive saa hizi akirudi kutoka Turkana, mambo ya mswada ya walimu. Sisi wakazi wa Northeastern hatuna walimu, na wewe kama waziri yetu, brother yetu, hii mswada unaijua kabisa. Tunataka January shule ikifunguliwa, tunataka walimu ya kutosha kabisa, ama sivyo watupatie quota system, ndio mashule college yetu ya NEP Teachers College inafungwa kwa vile hakuna teachers. Tukipatiwa grade chini, watoto wengi wangeenda pale na hii mswada wa walimu ingeisha. So tunaomba hiyo upeleke kwa meza pia, na tumwambie rais tumeshukuru kwa hiyo viti mbili, tunataka zingine. Kazi ikikuja Garissa ikuje, CEO ikikuja Garissa ikuje, board ikipatikana. Kila mara anataja majina, tunataka majina ya watu wa Garissa wakuwe pale, ingawa wewe ni waziri wa Kenya wote na Northeastern na Waislamu wote, lakini peleka hiyo mswada, mwambie Angola amekuambia na ameomba. Kulikuwa na maombi kulikuwa juu yako wakati wa uchaguzi. Hiyo maombi ndio kwamba watu wa Garissa wanataka serikali hiyo waonekane kwa wingi. Hata gavana yetu karibu tumpeleka State House, tuambie apeane bolo, si ndivyo? Yes. Midda kale duqan la hadli rabaa Nadiif Abuukar. Horta dhawaanaha oo dhan baan telefoonada ugu dhacaan, waxay dawaar biyo siiya iyo biika, laakiin wiigan magaalada sas baa ka bilowday, wiilashii oo dhan telefoon shaqaa ilaga bixi rabaayo, shaqaa duqu dhaaranaya baa dhac. Marka waxaa ku leeyahay ilmihii horta way hurdi laayihiine, bal kisto wala arrintaa iyada ka fiirso, ilmaha saska laga yardaayo kisto si nidaam. Inkastoo aan ogsoonayn nin dadka aad u jecel aad tahay, aadna filaynin inaad dad aad dab ka daminayso, adigna culayska ku haysto aan fahansannahay, meel dhaqmatay oo hallawday oo isku dhex yaaqday aad u imaato, laakiin u tartiibso walaal, u fiirso ilmo badan weliba reer Faafi rabaa dadkayga abaar way ka soo baxeen meesha loo shaqaa meel gootay, bal reer Faafi kastoo insha Allah. Namalizia hapo, nataka kuita mabradha zangu wabunge wenzangu moja moja waseme neno moja mbili. Naanza na brother yangu Banash. Wewe ndio mkubwa, utaanza wewe. Brother yangu Qadir Maxamed Xuseen Banaaney usacabaya ninkan jiraanna waa tiine.